Hii ni taarifa iliyoandikwa kwenye website ya mwananchi.co.tz ambayo inasema jeshi la polisi mkoani Iringa limewakamata na kuwafikisha mahakamani watuhumiwa watatu wa wizi wa zaidi ya shilingi bilioni 2.12 mali ya kampuni ya Selcom Paytech Limited. Akizungumza na waandishi wa habari leo Ijumaa Februari 11, kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Alan Bukumbi amesema kuwa wizi wa fedha hizo ulifanyika kwa njia ya mtandao katika maeneo mbalimbali ya mikoa ya Iringa, Dar es Salaam na Morogoro kati ya Novemba 9 hadi 27 mwaka 2021 baada ya wakala kufanikiwa kuchezea mfumo wa kielektroniki wa Selcom Pay unaomilikiwa na kampuni hiyo. Bukumbi ameeleza kuwa wakala wa Selcom Pay Tyson Kasisi ambaye ni mtuhumiwa wa mkoani Iringa kupitia huduma hiyo isivyo kihalali alihamisha fedha kwenda namba mbalimbali za simu na kisha kuchukua fedha hizo kupitia mawakala mbalimbali wa huduma za kifedha za mtandao pamoja na akaunti za benki. Wakala huyo kwa njia ya udanganyifu alianza kujitumia fedha pamoja na kuwatumia watu wengine kwa kushirikiana na genge lake la uhalifu na walifanikiwa kuiba zaidi ya shilingi bilioni 2.12, amesema Bukumbi. Amesema jeshi hilo limefanikiwa kuokoa fedha taslimu zaidi ya shilingi milioni 956.97 kutoka kwa watuhumiwa wa washirika wa uhalifu huo ambao walipokea sehemu ya fedha hizo kwa ajili ya kuzificha katika maeneo mbalimbali ikiwemo makazi na shambani. Na hizi ndio pesa ambazo bila shaka umekutana nazo kupitia mitandao huko, watu wamekuwa wakizishare. Hizi ni pesa ambazo ndo hizo taslimu shilingi milioni 956.97, nyingi kweli kweli. Pia amesema zaidi ya shilingi milioni 121.21 zimezuiliwa katika moja ya benki za biashara mkoani Iringa ikiwa ni mazalia ya uhalifu huo, huku akiwataja watuhumiwa kuwa ni pamoja na Tyson Kasisi, Patrick Chalamila na Evaristo Chalamila. Bukumbi amesema kuwa mali ambazo ni mazalia ya uhalifu zimekamatwa na kuhifadhiwa ikiwa ni magari manne yenye thamani ya shilingi milioni 303. Ametaja mali hizo kuwa ni pamoja na gari aina ya Scania yenye jina la mtuhumiwa Patrick Chalamila lenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 128, Mitsubishi Fuso lenye jina la mtuhumiwa Tyson Kasisi likiwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 75. Mengine ni Toyota Harrier lenye jina la mtuhumiwa Tyson Kasisi kwa thamani ya zaidi ya shilingi milioni 72 na Nissan Juke lenye jina la mtuhumiwa Patrick Chalamila lenye thamani ya shilingi milioni 28. Pia tumekamata gari Toyota IST mali ya Patrick Chalamila lililokuwa linatumika kufanikisha uhalifu kwa kusafirisha fedha za wizi kutoka Madibira wilaya ya Mbarali na Ilula wilayani Kilolo kwenda kuzificha Kilombero mkoani Morogoro, amesema Kamanda Bukumbi. Amesema wamekusanya ushahidi wa kutosha na kuwafikisha watuhumiwa 10 mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili ikiwa ni pamoja na kuongoza genge la uhalifu na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu.